Ningeomba nimkaribishe kaka yetu mwingine aweze kujinyakulia na yeye embe lake chini ya mnazi. Ebana, karibu. Ebana kaka, habari?
Salama.
Ningeomba ujitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Sele Kitenge, mimi ni comedian.
Wewe ni comedian. Sele Kitenge ni jina lako halisi au ni jina la kazi?
Hapana, hili jina nafanya kwa sababu ya kutafutia ugali, ila jina langu halisi naitwa Idi Juma Bulisa.
Idi Juma Gulisa. Una miaka mingapi?
Nina miaka 20.
Miaka 20. Unajishughulisha na nini?
Aisee, mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo.
Mjasiriamali mdogo mdogo. Sawa.
Sichagui kazi.
Safi. Ningeomba kujua unatafuta vigezo gani kwa mwanamke?
Mi vigezo ambavyo natafuta mimi, kwanza mwanamke awe mstaarabu, awe mpole, awe ana nidhamu, awe ananisikiliza nachomwambia. Ni hivyo tu.
Sawa. Nikiwaangalia warembo wetu namuona, okay, tuanzie hapa. Namuona dada Mina amepasua futuza. Nikusogelea hapa karibu kabisa. Ni vipi?
Poa.
Naomba uniambie kwa nini umetoboa futuza?
Sipendi mwanaume anayesuka hivyo.
Upendi mwanaume anayesuka?
Yes.
Sawa. Mr. Idi Juma, naomba na wewe utoe maoni yako juu ya mrembo wetu Mina.
Aisee, sijui nizungumze vipi. Kwanza nikimwangalia sio mambo yangu kabisa. Sio mambo yangu. Alafu nitamuonea, unaona eh? Sio mambo yangu. Mimi Mnyamwezi alafu mambo wai.
Utamuonea.
Sio mambo yangu kabisa. Sijamuelewa ni because kwamba manywele nywele yake yenyewe amekaa ovyo. Yaani jinsi fashion yake yani juu hadi chini bado. Viatu nikiangalia hilo jeje alovaa, yani jeje lenyewe kavaa kwanza limemvaa. So yani sio kavaa yeye, yani lenyewe ndo limemvaa. Kwa hiyo sio mambo yangu kabisa. Sijamkubali.
Dada Mina, una la kuongezea?
Sina, ipo sahihi.
Asante. Tusogee kwa dada yetu huyu hapa. Nika. Ni vipi, unaendeleaje?
Safi.
Okay, naomba uniambie kwa nini umetoboa futuza.
Kama mwanzo nilivyosema, sihitaji mwanaume aliyosuka.
Mwanaume anayesuka. That's the only reason? Naomba uniambie sababu nyingine.
Ni hicho tu kutoka kwangu.
Hicho tu. Kaka Idi Juma, naomba maoni yako juu ya mrembo wetu Nika.
Nilikuwa nasubiria kwa hamu sana.
Hebu ngoja kwanza. Mbona kama ulikuwa una moto, yani ulikuwa una moto.
Hamna kawaida. Unajua mimi na mishangazi ni kitu vili, yani ni vitu vili tofauti. Unaona? Kwanza nikimwangalia, aisee, mimi atakuja kuniua. Mimi bado mdogo, ndio kwanza na miaka 20, alafu nikiangalia mwili kama hili, mimi nalipeleka wapi? So mambo yangu anifai. Mimi Mnyamwezi, wapi na wapi, wai.
Dada Mina ulisema utamuonea. Kwa dada Nika unasema huyu sasa ndo atakuonea wewe.
Mimi kusema kweli sijamuelewa. Hivyo.
Sawa. Asante. Sasa hapa tumebakia na mrembo mmoja ambaye bado ameshikilia futuza lake. Yaani yeye amesema huyu nakufa naye. Lazima ni mgande huyo. Dada Sabrina. Vipi?
Poa.
Naona bado umeshikilia futuza.
Ndio.
Naomba uniambie kwa nini umelishikilia hilo futuza mpaka dakika hii.
Nimemuelewa kidogo.
Umemuelewa kidogo. Kwa nini kidogo?
Tutabadilisha hairstyle.
Oh, hairstyle. Kingine ambacho kimekufanya umuelewe? Au ndo vitu vyako?
Yeah.
Ila huyu naye kama ni mweusi au sio mweusi huyu?
Sio mweusi sana.
Black beauty.
Hivi kumbe wakaka nao ni Black Beauty?
Black Handsome, hivyo hivyo Black Handsome.
Safi sana. Safi sana. Haya. Tumesikia maoni ya mrembo Sabrina. Sasa hebu tusikie, je, kaka yetu Idi Juma anasema nini? Kaka Idi Juma, naomba maoni yako.
Kwanza kwenye hiki kipindi mimi sio mara ya kwanza kuja. Hii ni mara ya pili. Unaona? Mara ya kwanza nilikuja nikakosa mtu. Ila nikasema one day one yes nitakuja kupata chaguo langu.
Ndio.
Kiukweli mimi bwana nikimwangalia mimi ndo mambo yangu. Mnyamwezi kapoa nini, bling bling, hata tukitembea tukitoka mahali na ile mimi mwenyewe nimemkubali.
Kwa hapa umefika
Nimefika nimeona.
na umetua kabisa pa. Kama ni reli imefunga nanga.
Ah.
Safi. Bana, baada ya kusikia maoni ya pande zote mbili, naona tunapata penzi jipya lingine. Namuona Mr. Idi Juma na Miss Sabrina. Niwaombe wote hapa mbele. Kwa furaha kubwa sana ningependa kusema kwamba nimefurahi kuwapata ndege wawili wengine wanaofanana na ambao wako tayari kuruka pamoja. Mimi sina pingamizi katika hilo na sina shaka katika penzi hili jipya. Bana, mimi niwatakie kila la heri katika mapenzi yenu.